Na wanakuja kucheza tena na Ihefu. Wao Kagera Sugar wakiwa nafasi ya 12, shacheza michezo 31, pia huu ni wa 32, alama 36, wakifanana na Mbeya City iliyo nafasi ya 13. Wakati upande wa Kagera Sugar alifunga Sadat na Nguo, na hiki ni kikosi ambacho kocha France Balaza amekwenda kuanza nacho upande wa Kagera Sugar. Zuberi Katwila yeye ameanza na Deogratias Munishi katika lango, wakati leo Tepsie Evans ameanza katika kikosi cha kwanza. Ni mechi ya nne. Mwamuzi wa leo ni Nadim Mohamed akisaidiwa na Omar Kambangwa sambamba na Abdul Malimba. France Balaza kocha wa Kagera Sugar, kocha zamani wa Biashara United Mara. Zuberi Katwila kocha wa zamani wa Mtibwa Sugar ambaye sasa hivi anawanoa Ihefu Sports Club bao 1-0 tayari. Nadim ameruhusu mchezo uanze huu. Karibu sana Kaitaba. Nyozi anaipambanisha kwenye box huku cheza Edas Mchimba anaikosa. Haya, Tepsie Prosper. Tepsie kanayo Ramadhan Chalamanda. Hizi ndio burudani za VPL ilijazwa ndani. Hii ni attempt ambayo alikuwa anajaribu kuifanya Tepsie Prosper Evans, akamchekecha Luhende. Haya, Eriki Mwijage. Oh! Ameiseti juu hapa, imetokewa na Ali Nasr. Shot off target. Tasmunisha anajipanga. Luhende anaijaza ndani huku cheza hiyo. Baraka Beid. Cheza eda moja nzuri. Tasmunisha anajipanga. Luhende anaijaza ndani huku cheza hiyo. Baraka Beid. Cheza eda moja nzuri. Toa nje mpira ule. Anzisha haraka haraka. David Chazi Luhende ipambanisha kwenye boksi kule, lakini anakaa vizuri. Ihefu Sports Club. Piga mpira mrefu juu huku. Jackson Mbiti cheza back pass huku. Ndio machachari sana huyu. Ameingia kwenye box huku Kiaruzi anaona ananyoshwa hii hapa, lakini inakuwa ni goal kick. Ali Nasoro na Jackson Harold. Jackson Harold. Jackson Harold. Kajuu kule atuliza kwa kifua. Hii hapa Mbaraka Beid anamtangulizia Ricky Mwijage. Ni goal kick ya kuchomekea, ujue mambo si mambo. Haya, Evans Tapes anaijaza kwenye box, cheza ida ile. Toa nje mpira ule. Jaza mpira kwenye box huku, bado inambamba kwenye box, anaiondosha Yusuf Muhilu. Angalia wapi ni uelekeze mpira huku, mtafuta nani? Yusuf Muhilu bado yumo kwenye uwanja. Haya, Yusuf Muhilu na Omar Kindamba. Yusuf anaileta juu hapa, Ali Nasoro cheza na Jackson Arodi. Pembeni kule kwa Hassan Mwaterema, kibendera kiko juu, kibendera cha Abdul Malimba. Nadim kufuatilia kinachoendelea kinaga ubaga. Ilikuwa ni kona ambao walichonga Ihefu na kutafuta tafuta mazingira kupata goli. Na hizi ni ekaeka nyingine ambazo ziliendelea. Gongo kisigino kizuri kwa Hassan Mwasapili, lakini Chalamanda aliwahi kufika pewa maelekezo kidogo kwa ajili ya usalama wake tu. Pale Nasoro Kapama unagonga ukuta mpira ule. Hassan Mwaterema amemtegea Yusuf Muhilu, amepiga bonge la shuti. Muhilu anafinywa Juma Mahadhi. Yusuf Muhilu anaijaza kwenye box huku, cheza ida ile Baraka ameletewa tena Tepsie Evans Prosper, jaza kwenye box, nafasi kwa Ihefu. Mwamuzi anasema chukua kwa kisigino vizuri, tanguliza hapa kwa Andrew Simchimba, lakini Ramadhan Chalamanda anaonesha umwamba wake. Yuko chini mchezaji wa Ihefu. Madaktari wameshafika kutoa huduma kwa mchezaji wa Ihefu. Ni Simchimba huyu. Mwamuzi anajaribu kutoa maelekezo kwa madaktari. Papitiki, njia ni ngumu. David Chazi Luhende Ingia mwenyewe anainua kwenye box huku. Michael Masinda anafanya maamuzi ya roho. Simchimba tanguliza mpira mbele ule. Hauna mtu bahati mbaya. Haya, dakika 45 zinakamilika za mchezo wa VPL katika dimba la Kaitaba, wenyeji Kagera Sugar wakiwa hawajapata kitu, kadhalika wageni wakiwa hawajapata kitu. Joseph Kinyozi anaonekana kutoelewana na Hassan Mwasapili, kuna jambo halijakaa sawa, na Oscar Masai anakwenda kuambia tuondoke bwana, twendeni huku. Kwa lugha ya kigeni wanasema misunderstanding, kwa Kiswahili nasema hawajaelewana hapa. Dakika 45 zina niko nafasi ya 8 kwenye msimamo wa wafungaji wa jumla kwenye VPL. Anaiongoza Kagera Sugar leo hapa katika kuhakikisha kwamba wanaacha alama 3 katika dimba la Kaitaba. Ihefu, yani hawaondoki na chochote. Je, itakuwa hivyo? Haya, Yusuf Muhilu katikati ya uwanja hapa, weka pembeni kwa Mwaita Gereza. Mwaita Gereza anajaza kwenye box, cheza heda hilo, nakaa mikononi mwa Deogratias Munishi, rudisha juu huko, anacheza upande wenu, cheza back pass, Andrew Simchimba! Ameshatokea Simchimba, lakini Chalamanda anasema vituko ninavyo. Lakini wakati huo Katwila anatoa maelekezo kwa Juma Mahadhi sambamba na Jackson Samuel Onditi pale. Muhilu anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Jackson Samuel Onditi amempush Muhilu. Wakati huo Nadim anakuja kufuatilia jambo huku, yuko chini ni Mwaita Gereza, yuko chini Mwaita Gereza. Daktari amefika haraka haraka, chap kwenda nje kwa ajili ya tiba zaidi. Wakati huo Yusuf Muhilu mbele ya France Balaza. Haya, pembeni huku inaletwa tena kwenye box. Paul Rafael anaikosa. Haya, Ali Nasoro kwa mara nyingine, eneo zuri ambalo ilipenyezwa vizuri kwa Mwijage, akaiweka pembeni kwa Mbaraka Abeid, ikarudishwa huku ikamfikia Ali Nasor Idi. Amanishwa mpira kwenye box huku, nanyoshwa. Mabadiliko yanafanyika, anakwenda nje Tebs. Andrew Simchimba amemtengea Juma Mahadhi. Andrew Simchimba katika nafasi, Simchimba! Lakini salama ashapenyeza hapa Mahundi. Simchimba akajifinyia, Mahadhi akamtangulizia Simchimba, lakini macho yake ya kutazama vizuri lango. Haya, Baraka Mohamed, Baraka Abeid. David Chazi Luende jaza kwenye box huku, lakini wanakaa vizuri. Hivyo bado mpira wanao Ihefu, imechukuliwa na Eriki Mwijage. Eriki Mwijage penyeza hii hapa kwa Yusuf Muhilu, bado nafasi ipo. Muhilu anaileta kwenye box, lakini hakuna mtu juu pale. Enda atafuta kumchukua mtu. Eriki Mwijage nyosha mpira, Mwijage sema weka mbele kwa Yusuf Muhilu katika na Muhilu nyosha mpira, anakuwa ni goal kick. Badiliko anakwenda kufanyika. Isa ameleta katikati huku, haya Juma Mahadhi inakuwa ni goal kick. Piga mpira kupambanisha juu huku. Haya, Juma Mahadhi nafasi wataifanyia nini? Daudi Rafael Lotseti Simchimba ikosa nafasi nyingine hii. Bado mpira wanao wao Kagera Sugar. Eriki Mwijage anaingia Omar Hassan kuchukua nafasi ya Juma Mahadhi.
Haya, seti mpango, nyosha shuti lilo. Baraka Yusuf Abeid jisetia, lakini vipimo vimegoma. 7 mwezi April. Kama sare itatokea leo, basi ndio kumbukumbu zikukae hizo. Haya, Yusuf Muhilu analazimisha mambo hapa. Peter Mwalyanzi anaiweka hapa kwa Mwita Gereza. Mwita Gereza anaileta kwenye box huku Mnishi nampita. Ndamba anapambana kule. Anatikisa tikisa, Mwijage amepita. Mwijage anaiacha kwa Ali Nasoro. Mwijage analeta kwenye box huko, anakosa watu. Lakini inakuwa blocked. Jackson Samuel Onditi anaondoa kwenye eneo lao. Anafosi mambo hapa Kagera Sugar katika muda huu lala salama. Shaka ndiye ambaye amepata shida wakati huo, naye hii nafasi ambayo Hassan Mwasapili ameokoa jahazi. Ilisetiwa mipango ikasetika, walichukuliwa watu hapa, lakini safari hii hapa ndipo ambapo mwali na ishara ni kwamba dakika 90 zimekamilika, sare ikipatikana katika uwanja wa nyumbani, alama moja inabaki Kaitaba, nyingine ikienda Mbarali jijini Mbeya. Nikutakie jioni njema. Mimi ni Mwakalobo, asante.